Takriban raia milioni 150 kutoka taifa la China wanatajwa kwamba huizunguka dunia kila mwaka, na Tanzania nayo kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii inataja azma yake ya kuvutia zaidi raia wa taifa hilo kuitembelea Tanzania. Na raia wa China pia wanatajwa kwamba hupendelea zaidi vivutio vya kitamaduni ama vivutio vya miamba ambavyo Tanzania pia inavyo. Mradi huu wa uboreshaji na ujenzi wa miundombinu kupitia eneo la NGORONGORO LENGAI Geopark unatajwa kwamba utafungua fursa pana zaidi ya kuwavuta raia wa taifa la China kuizuru Tanzania kama watalii, na ni mradi unaotazamiwa kutekelezwa katika kipindi cha miaka 2.5.
Tunaelekea kuifanya NGORONGORO kuwa eneo la kipekee kabisa duniani katika mipango ambayo wizara tumeiandaa. Mchango huu wa serikali ya China tutakwenda kuutumia vizuri, kwa sababu tunashukuru kwamba utekelezaji wa mpango huu wataufanya wenyewe serikali ya China, na sisi kama serikali tutakuwa karibu nao kwa karibu sana, ili kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba wametoa fedha za msaada, lakini pia tutawakaribisha kuja kuwekeza kwenye maeneo yetu ili waweze kujenga vituo mbalimbali vya malazi ili wageni kutoka China ambao ni soko kubwa tunalitegemea sisi kama nchi yetu kuliingia, tuweze kufanikisha kuwa nao na wao waweze kukaa katika lodges ambazo watazipenda wenyewe, wamezijenga wenyewe na wamezifurahia wenyewe.
Tuna gate la kisasa ambalo litatusaidia kila kitu kuendeshwa kwa mfumo wa kisasa wa kidijitali, lakini tuna makumbusho ya kijiolojia ambayo nayo itaongeza mvuto kwa wageni na mapato, lakini vile vivutio zaidi ya 164 vinakwenda kufanyiwa tafsiri kwa ajili ya kiutalii na hivyo kuongeza muda wa wageni kukaa ndani, lakini kufaidika na kufurahia jiolojia. Lakini tunakwenda kuweka vifaa vya kisasa vya kumonita, wanaita geo hazards, geological hazards, kama ni matetemeko, kama ni masunami, vitu vyote ambavyo vinatokea na kijiolojia, tutakuwa na vifaa vya kisasa vinavyomonita na kupata taarifa juu ya hilo. Tunakwenda kuongeza elimu na sayansi katika eneo la jiolojia, katika eneo sio tu la Tanzania bali hata kwa Afrika nzima.
Eneo la mamlaka hifadhi NGORONGORO ni miongoni mwa maeneo ya maajabu saba ya Afrika, lakini eneo hili pia ndio linalohusisha Geopark pekee ambayo inapatikana kusini mwa jangwa la Sahara. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Azam TV, burudani kwa wote.